Hujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, natumai mambo yako yanakuendea vyema, na kama kuna changamoto mbili tatu unakumbana nazo usijali, zitapita tu na mambo yatarudi sawa. Na ndio ombi letu kwamba mambo yako yakuendee vyema, na hapa katika H-Xpress tunazidi kushindilia zaidi kwamba hii ni Matumaini Express. Tunaregesha hali nzuri katika familia zetu ili mambo yaweze kuwa mema, na baba awe na tabasamu, mama awe na tabasamu, mtoto afurahi, na majirani wawe wanashuhudia kwamba hiki ni kitovu cha Injili. Ndio kusudi letu kwamba boma liwe na furaha hapa katika H-Xpress. Na mambo haya anatueleza zaidi mzee wetu David Omandi, ambaye nataka nimpe fursa ya kusalimu.
Halo, Bwana asifiwe.
Amina. Mzee, unajua nilishangaa katika pitapita zangu hata watoto wanakujua.
Kabisa, ninaposalimia hivi, hii ni ya watoto.
Unajua hata kuna mwingine nilikutana naye nikamwambia nikifanya hivi nimekusalimia wewe. Kwa hivyo nimesahau jina lakini nimekusalimia wewe.
No, that is the shortest way ya kuwasalimia.
Aha. Aha.
Wanafurahi sana.
Asante. Asante. Mimi mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi, na nina imani kwamba utabarikiwa, utahamasishwa na pia utafurahi. Mwalimu Omandi, wiki jana tumekuwa tukiangalia baadhi ya maswali ambayo mtazamaji ametutumia, na ni mengi, na mimi huwa nafurahi sana nikiona maswali ya mtazamaji, kwa sababu ina maana kwamba kumbe darasa linasonga.
Na ni mengi. Yeah. Wanasikia sana.
Wanasikiza.
Tunapo respond tunawa encourage kama tunawasikia pia. Yeah.
Kwa hivyo ningependa kushauri hata wale ambao pengine hatujafikia maswali yao na wangependa pia kuwa na maswali zaidi, wangependa kuuliza kuhusiana na somo zima la afya ya kiakili katika kipindi cha H-Xpress. Kuna simu namba pale katika runinga yako, nenda pale tutumie ujumbe, na katika muda unaofaa tutarudi kusoma baadhi ya maswali yako. Kwa hivyo bila kupoteza muda leo, nadhani mwalimu, kwa sababu ya haya maswali nataka tuyachangamkie haraka.
Asante.
Kuna swali hapa kutoka kwa Dennis Mutai, anasema, je, katika mapenzi mtu kuwa na mawazo, je, anapaswa kufanya aje? Juu mimi ndio niko na hiyo shida. Pia nawashukuru sana kwa hiyo nimepata changamoto kweli mengi katika mapenzi.
Asante. Mutai inaonekana ni mtu ambaye ako na haja, anataka kuwa na mpenzi wa kuoa. Kawaida vijana huwa na matatizo sana ikiwa atapata msichana ambaye hamuelewi. Kuna wengi ambao wamekuwa na matatizo ya mawazo kwa sababu ya jinsi ambavyo wanavyo relate na wale wasichana ambao wanawatongoza ama wale vijana ambao wanawatongoza. Pengine unaweza kupata msichana mjeuri, haendi vile wewe unaenda, anataka wengine, anataka atumie vitu vyako, lakini hana haja na wewe. Na wakati mwingine anaweza kufrustrate kijana makusudi, kumbe ako na watano. Nikisema na watano unastuka. Ni kawaida. Mimi nikiwa counselor nimefundisha vijana ya kwamba si vyema kuwa na rafiki mmoja katika maisha ya kutafuta.
Wakati unatafuta mke.
Kwa nini? Kwa sababu huyo mmoja ambao uko naye pengine amekuweka wewe ni namba 6 kwa ile register yake. Unacheka ndugu yangu. Kwa ile register yake amekuweka wewe ni namba 6, na vile amekuweka namba 6, madharau anakuonyesha ambayo yanatoshana wewe ni namba 6.
Hey, mpenzi mtazamaji.
Namba 1 anakuwa treated special, number 2, number 3. Hawa ni wale ambao anasema anybody akitaka hawa watanioa, lakini hao wengine ni kupima hewa tu. So huyu kijana anaonekana amesumbuliwa na wapenzi wake katika maisha ya urafiki. Urafiki ni wakati wa kujuana, wakati ambao unatakiwa umjue msichana na uwezo wake na kupungukiwa kwake. Vile anavyokusumbua akiwa msichana ndivyo atakavyokusumbua akiwa mke.
Aha.
So si vyema wewe kuteseka na mtu ambaye anayesumbua, si unatafuta. So kijana huyu anastahili aelekezwe pia kuanza kujua jinsi ya kutafuta msichana.
Msichana.
Si vyema uanze kuumwa na kichwa ati msichana amepata rafiki mwingine ama ana misbehave ama ananifanyia mambo. Vile unavyomuona Ile kitu haupendi kijue ya kwamba kitakuweko katika marriage yako. So ikiwa msichana atamstress basi na asiendelee na urafiki huo, kwa sababu akianza kuwa stressed wakiwa kwa urafiki, akimuoa itakuaje?
Asante. Kwa hivyo afadhali akatishe mapema
Anachunguza. Unajua kukatisha mapema, afadhali ukatishe urafiki kuliko kukatisha ndoa.
kuliko ndoa.
So ni vyema huyo kijana asiteseke, kama huyo msichana anampeleka mbio na sio wa level yake, atafute wengine ili kati hao wengine achague the best.
Asante.
Thank you.
Sababu changamoto za mapenzi nazo ni nyingi.
Ni siku nyingi.
Unajua katika hii karne yetu hii ni ngumu. Unajua wanasema nyinyi kidogo ilikuwa rahisi kidogo.
Ndio sababu vijana siku hizi hawataki kuoa. Kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi. No, ni vizuri uoe kwa wakati wako. Hizo changamoto hazitaisha, they will be there.
Aha.
So afadhali uoe uchangamke nazo.
Kwa hivyo unasema kwamba si kwamba eti ukioa sasa tambarare.
Hapana, unajua siko na learn to live with changamoto hizo.
Kwa hivyo mzee, unaniambia hata sasa wewe katika ndoa mahali umefika bado kuna changamoto.
Unajua maisha ya ndoa ni shule ambaye haishi. You cannot graduate.
Wewe.
So you learn things every day. Miaka yangu ya kwanza 6 nilikuwa nasoma mambo tofauti. Ya kwanza 10 nilikuwa nasoma mengine tofauti. Ya kwanza 20 nilikuwa nasoma mambo mengine tofauti. Sasa niko zaidi ya miaka 40 kwa ndoa. I'm also seeing new things kwa sababu we are getting old. Changes zimeanza kuja, nguvu za mama zimeisha.
Aha. Nywele nyeupe zimetoka.
Nywele nyeupe imetokea, unaona?
Asante.
Yeah.
Asante. Bado katika hayo mazingira kuna mwingine pia anauliza, thank you for today. My question is, is it good to divorce my girlfriend? Is it good to divorce? My girlfriend is giving me headache due she does not appreciate me as a boyfriend and decision to marry her. She is there to spend my money without mercy. Huyu ni Sami kutoka Ruiru.
Imagine.
Anasema ni vizuri ku divorce kwa sababu girlfriend wake anampea headache, kwa sababu pia amu appreciate na pia hata kufikiria vile amemwambia anataka kumuoa pia bado haja appreciate, lakini pesa yake anakula bila huruma.
Sasa kama anasikia uchungu ya kwamba rafiki yake anakula pesa bila huruma, nani anampa? Si ni yeye mwenyewe anampa? Now huyu mwanamke ambaye anayekula pesa yake bila huruma, does she qualify to make a wife? Lazima unajua, kama lile swali ambayo tumejibu, vijana, unapotafuta mwanamke wa kuoa, angalia qualities, uangalie na matatizo ambayo wako nayo. Wakati mwingi ninaambia vijana wetu ya kwamba they always look for the good things, yani vile vitu vizuri ambao muonekano wa nje, bila kutafuta huyu msichana ako na shida gani.
Hiyo ndo watu tunaangalia kwanza.
Kwa mfano ni sawa. Kwa mfano sasa kama huyu ameanza kulia kama msichana anataka pesa na hataki kuolewa,
Na mu appreciate.
lazima aanze kuona ya kwamba hiyo kukosa kumappreciate, hiyo kukosa kumkubalia muoe, huyu msichana hayuko ready. Na ni vizuri awe na mwingine pia na mwingine pia akombee out of this ni nani anaweza kuwa mzuri, apate yule ambaye akuli pesa yake kwa fujo.
Asante. Na mwalimu, unajua umerejelea sana hili jambo kwamba awe na mwingine hapa mwingine pale.
Nasema hivi
Hii nataka uieleze vizuri kwa sababu mwingine atadhani sasa umefungua mlango wa rehema.
Nasema hivi, asante.
Unamaanisha nini ukisema kwamba awe na zaidi ya wasichana wawili ama watatu?
Nasema vijana wetu wanakuanga na wivu sana, ya kwamba hataki kusikia ya kwamba mrembo ambaye ako nayo pia amepewa date na mtu mwingine. Hii ni kutokuwa mature.
Endelea mzee.
Msichana ako kwao, yule mwenye kumuoa ni mwenye nguvu. Unajua nikiongea si lazima umlazimishe ya kwamba wewe uwe rafiki yako na yeye, na tena iwe asikuwe na mwingine, ni wewe tu na wewe ndio utamuoa. Hiyo ni kuwa selfish. Yule msichana pia naye ako na factors zake za kuchoose wanaume.
Huenda kuna kitu fulani ambao hauna, ambao ni tarajio la msichana. Huwezi kulazimisha mtu ya kwamba ukikuwa urafiki na mimi lazima uwe wangu 100%. That is being selfish. Yule msichana ako kwao, si mke wako. Hii police marking ambayo vijana wamefanyia wasichana kiasi ya kwamba unaona mvulana amekasirika kiasi anaweza kwenda kupigana na yule mwingine ambao pia amemuona. That is being selfish. Urafiki, naposema uwe mwingi, namaanisha hivi: you cannot choose a wife from one. Choosing, it means you choose from many.
Aha. It's a multiple choice.
Unachagua kabisa, unachagua. Sasa hii mambo ya kuwa na wivu, hata huyu ambao wewe unataka kuoa alikuwa na mtu pia na ako na wengine. Unajua wakisema ukweli, ukiwa na mmoja tu akukatae, unabaki kwa desert, you feel bad.
Kweli kweli.
Lakini ukiwa na wawili watatu, kama wasichana ni werevu, anakuanga na wawili watatu wanne, lakini anakuambia ni wewe tu, na wewe unaamini ni wewe tu. Unacheka ndugu yangu, anakuamini ni wewe tu kabisa.
Anakwambia wewe ndio samaki pekee katika Victoria.
Akikutana na ile ingine anasema najua ni wewe tu, ili aendelee kuwapima Tabnacha ni nani, quality zake ni gani, weakness zake ni gani, Omandi ni nani, quality zake ni gani, weakness. Huyo ndiye mtu anayechagua the right person ya kuishi naye. Na tafadhali vijana watumie temperaments.
Aha.
Unapochagua temperament, utaanza kujua mwanamke aina gani mtaishi na yeye.
Asante.
Kama yule ambao ni wa kuongea sana, ujue atakuja kuongea kwa nyumba sana. Yule wa kunyamaza atanyamaza sana. So you have to choose. Ndio nasema you cannot choose from one. Maana ya kusema uwe na marafiki wengi
Asante, nimependa. Kwa hivyo unasema kwamba uwe na wengi, lakini ili upate kwa kuchagua, lakini si kuchukulia advantage.
ili uwe na uwezo. Nataka kutoa tahadhari hapa. Vijana wa siku hizi huwa wanafikiria kwamba kuwa na girlfriend ni girlfriend ambao ni mke. Hapo ndio makosa iko. Watu wanaenda mpaka wanakuwa intimate friends. You cannot be intimate to so many friends.
Wanasema huku nje friends with benefits.
No, no, no. Actually that is hapo ndio wameharibu.
Hiyo si sawa.
Kwa sababu ya kuingiana, ndio sababu naona mtu ana demand ya kwamba lazima uwe wangu, sitaki kuona mwingine hapo.
Aha.
Sasa huyo ni mke tayari, lakini acha mleta nyumbani.
Kwa sawa.
Vita vinatokea hapo, lakini kama ilikuwa ni urafiki ya kutafuta urafiki ya kweli, you can have as many friends as you can. Na ukishaanza kusettle na mmoja sasa unataka kumwoa, mkiingia kwa after dating, mumeingia kwa courtship, unaanza kupunguza relationship na wale wengine.
Zingine unakata. Courtship.
Ukioa unawaondoa kwa laini wote, unawaambia sorry, I've made my choice, move on, tafuta na ninyi wengine wenu. Watakasirika, lakini hakuna njia ingine. You cannot marry all of them, you will only marry one ambayo atafaulu.
Watakasirika siku mbili mwezi na maisha yatasonga.
Asante.
Hello, I'm Tabitha. Do you give your house help freedom to visit a boyfriend?
David naye analeta swali ambalo lina challenge our thinking. That girlfriend is a lady. Naye house help is a lady.
That house help.
Hakutuambia miaka, lakini huyo ambaye amefikia kwenda off, ako na marafiki, ako na family.
Kuona.
Naye awe na akili timamu, ni vizuri asifungiwe kwa nyumba all the time. Ni vizuri anapoenda nje anafanya mambo yake, anaona watu wake, anaona rafiki zake, kwa sababu house help pia ataolewa maybe milele.
Hata kuwa house help milele.
Naye ako na marafiki mahali ambayo anataka waendelee kufanya dating. So nakubali ya kwamba ni vizuri.
Apewe ruhusa aende.
Asipopewa ruhusa atatafuta wapi? Atatafuta kwa nyumba.
Unajua hili swali limenikumbusha tulikuwa tunaongea pia ni jana kuhusu haya maswala tu, na mwingine akaniambia pia yeye ni house help, lakini kwa sababu ya jangwa hili la corona amefungiwa kwa nyumba. Sasa hata ile siku yake ya off anaambiwa sawa, utafanya kazi lakini utakaa tu hapa nyumbani. Sasa ndio anashindwa, sasa itakuwaje?
Unajua corona imebadilisha vitu vingi sana, na ndio chanzo ya kwa nini watu wengi wanakuwa na shida ya mawazo.
Amekuwa confined in the house kwa sababu they fear.
Na anaona kwamba wale wenye nyumba wanatoka wakirudi.
Lakini yeye akitoka ataleta corona.
Yeye ameambiwa Yeye ataleta corona.
Hiyo sio fair. Unajua tumefundishwa kwamba unapotoka kwa watu wengi vaa nini? Vaa mask na uhakikishe umefunika mapua ili ni kesi ikiwa kwa environment, na uchunge mikono yako, uwe na sanitize, uwe unaosha na wamfundishe pia kujitetea hivi.
Vaa mask.
Lakini unajua sasa shida wanaogopa ya kwamba anapotoka hatujui anaenda wapi, atakutana na nani. Hao wakubwa wanasema we are careful. Lakini let me say, corona haina kuwa careful. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu ambayo inakubali hiyo ugonjwa isipatikane.
Kweli, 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 kweli.
So hiyo jela ambayo tumeingia sasa, sio huyo mfanyikazi peke yake anaathirika. Almost every society watu wanasumbuka. Maana hatujui ni nani ataileta, lakini ikitaka kuja si itakuja tu. Yeah.
Asante. Mwingine anasema hapa, Bwana asifiwe. Je, kuwa na matatizo ya uoga au kupungukiwa na akili au tabia hiyo ni dhambi? Huyu anaitwa Elda Manuari kutoka kule kwa kina Samuel Kombe, kunaitwa Marereni Malindi.
Au Malindi. Asante, swali hilo ambalo ameuliza ni nzuri. Kuwa na ugonjwa wa kiakili sio dhambi.
Ama kuwa na uoga.
Ama kuwa na uoga sio. Unajua uoga ni shida ya akili. Hiyo sio dhambi, bali ni ugonjwa.
Aha.
Kwa lugha ya kisaikolojia tunaita disorder. Phobia is a disorder. Anxiety, mood changes, hiyo sio dhambi, bali ni tatizo la akili. Yeah.
Kwa hivyo wasimshtumu, waseme yule
Hata mtu akiwa wazimu sasa ni dhambi? Hapana, ni mgonjwa.
Ni mgonjwa, anahitaji tu matibabu na atakuwa sawa.
Yeah.
Mwingine anasema hapa, please assist me, nilitoka Somalia, niko na stress, nahisi kupiga watu risasi bure tu. Is it stress or depression?
Wow, huyu ambaye anaongea mambo ya kupiga watu risasi bila sababu ni kama ni askari. Unajua unapomsikiza alitoka Somalia na anataka kupiga watu risasi ovyo tu. Hii ni kusema amekuwa na mazoea ya kupiga watu nini? Risasi. Maaskari wengi ambao wako katika kategori ya huyu ambaye ameandika hapa wako na matatizo ya mawazo. Inatakiwa wanapotoka vita, vile amestate Somalia, wanapotoka vita waingie katika ushauri, wafanyiwe ushauri kuondoa stigma, kuondoa yale mambo ambao waliona vitani ili isije kaathiri mawazo yao. So hii hali ya yeye kusikia anasukumwa anataka kupiga watu risasi ni kazi ambaye iko kwa akili yake, amezoea kupiga, haoni kuna shida. Mtu akija ubaya ni nini? Ni risasi. Lakini hata hivyo ako na stigma, anahitaji kusaidiwa, amtafute mshauri, waende wakae naye, amsaidie kuondoa mawazo ya Somalia katika akili yake, ama sivyo ataishi akiwa na hiyo stigma muda mrefu na baadaye itamwathiri. Yeah.
Hiyo nadhani amesaidika kwa sababu nadhani hii hali inakumba wengi ambao wako katika hii fani ya usalama.
Wengi sana, hata wale walipigwa mabomu. Kuna watu ambao wakiwa vita walipigwa bomu, wengine siko unaweza kupata hata debe ikigongwa kwa nyumba, anastuka, anasimama mara moja, ni kama ako chonjo, kuna mambo imeharibika, akili yake imerekodi ile mlipuko.
Bado kuna hizo kumbukumbu. Unashtuka.
So maaskari, wanajeshi wanastahili kusaidiwa kisaikolojia, waende wafanyiwe counseling kuwasaidia kutoka katika ile hali ambao wamerekodi kwa akili sawa.
Asante.
Yeah.
Asante. Nadhani huyu ni Koech kutoka Nandi. Koech kutoka Nandi nadhani namba ameomba namba yako, kwa hivyo tutamtumia na mtawasiliana.
Tutamtumia. Yeah.
Julius Oseko Anunda, yeye anapongeza tu kipindi, anasema kipindi kimenoga kweli, mafundisho ni bomba.
Tunamshukuru.
Asante. Mwingine anasema hapa, halo daktari, mimi ni McDonald. Mtu akitembea tu akizungumza peke yake na kuonesha ishara, Ni ugonjwa wa kiakili?
Amina. Hiyo hata wewe nikikuuliza uanze kutoa. Unajua, ngoja, asante.
Niwe daktari leo.
Uwe daktari leo. In normal cases kuna watu ambao hupenda kujiongelesha, anaongea kile kitu ambao kiko kwa akili anakiweka kwa matamshi. Ako peke yake. Unaona anaweka mkono anasema nikikutana naye ataniona. Huyo mtu nafikiri yako sawa.
Unajua kuna wengine tuliwauliza wakasema msinisumbue, mimi natengeza kabineti yangu ya niko na personal meeting.
Shida ni yale no, asante.
Na hiyo ilikuwa anasema tu kimzaa, lakini
Yale mambo ambayo anayoyaongea ni yale ambayo yako kwa akili yake. Anaambia kila mtu bila kujua ya kwamba anasema. Unaona akianza kusema nikifika nyumbani,
Kwa sababu yeye anasema anatembea akizungumza peke yake na pia anaonyesha ishara.
anaonyesha nikifika nyumbani huyu mwanamke atafanya nini? Ataniona. It is something which is happening in the brain, na anaongea bila nini? Bila kujua ya kwamba anaongea kwa sauti. Although wataalamu wa saikolojia wanasema kujiongelesha hata bila kutamka. Kuna wakati unaweza kuwa kwa maybe ni jikoni umepika ukasahau kuweka chumvi. Unasema bwana nimesahau kuweka nini? Chumvi. Wanasema ni health kwa nyumba. Lakini hii ya barabara mtu anarusha mikono, anaongea, anacheka akiwa peke yake, ni ishara ya kwamba kuna tatizo katika mawazo. Yeah.
Kwa hivyo hapo ndio umeweka tofauti.
Nimeweka tofauti.
Aha.
Kuna wakati ambao tunacheza, mbona
Mbona nimerauka hivi?
nimefungia kifunguo ndani, kwani nilikuwa nafikiria nini? Unajiongeleza hata kama usemi, unajiongeleza, unajiuliza maswali, kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini siwezi kufaulu? Unajua unajiongelesha. Hii ni side, lakini hii ya barabara kurusha mikono, kuongea, kucheka, hiyo ni hatari.
Hatari.
Yeah.
Hivyo McDonald nadhani amepata jibu, na kama ameona mtu kama huyo, nadhani vile ulisema.
Yeah. Unajua wakati mwingi watu hawajawahi kujua kwamba kuna misaada ambayo inaweza kupatikana kwa washauri.
Aha.
Watafute mahali washauri wako wale ambao wamehitimu, wapelekee matatizo haya, ongea na mshauri atakuelezea. Ukiona mtu anajiongeleza, kuna vitu ambao viko nyumbani ambao ni mzigo ameshindwa kutatua. Sasa anaongea akiplani vile ataenda kufanya, lakini anaplani na kuongea at the same time. Sasa hiyo imekuwa shida.
Huyu mtu unamfikia haja mwalimu, kwa sababu najua sasa tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanasema it's none of your business. Umenipata naongea, wewe inakuhusu nini? Najua saa ingine unajipeleka pale unataka kwa huyu mtu unamfikia aje, kwa sababu hiyo huwa ni stopa kali sana.
Sasa
Wewe unaenda unaambiwa mind your business.
asante. Sasa niseme hivi, mimi kama mshauri simtafuti.
Aha.
Mwenye kuwa na tatizo ndiye anatafuta mshauri.
Mshauri.
Mgonjwa huenda hospitali.
Hospitali.
Sasa huyu ambaye ameuliza swali ni kama mtu ambaye aliye concern, kwa sababu ameona hiyo tatizo ikiwa kwao. Yeye ndiye aimise hiyo, ampeleke kwa kansela, kansela wasaidie ni nini shida.
Yeye ndio achukue hatua.
Kunyamaza na mnaona mtu amekuwa kwa. Unajua hii program tulileta makusudi ili ianze kusaidia the general public kwanza kujua ya kwamba watu wetu ni wagonjwa. So many people are sick in the mind but they don't know. Na hata wale ambao wanaishi nao na wao hawajui. Yeye amezoea kuona Tabnacha 20 years ago. Anapoangalia Tabnacha sura anajua Tabnacha ako sawa. Kumbe Tabnacha amechanganyikiwa, na hata wao hawajui amechanganyikiwa, anafikiria ana pretend, anajifanya, anafanya nini. Hata saa ingine tunaweza kumtandika thinking tunatandika Tabnacha ambao tumezoea, kumbe tunatandika Tabnacha ambaye amechanganyikiwa kimawazo. So ndio sababu tumeleta topic hii kusaidia watu wajue ya kwamba in actual sense it is possible you have sick people in the house, lakini hamjachukua hatua.
Aha, kwa hivyo watu waanze kuchukua. Huyu McDonald amefanya jambo zuri, sasa aende next step.
Yeah. Aenda next step kusaidia huyo ambaye anajiongelesha.
Sasa aende yeye mwenyewe, aende kwa mshauri kwanza,
McDonald, no, McDonald asaidie yule mtu ili waende kwa mshauri.
asaidie huyu moja kwa moja. Aha. Asante, asante. Nadhani hapa umejibu haya maswali vizuri, na kuna mengine mengi, na nataka nikuache na hili tunapoenda mapumziko, ulimumunye, alafu ukija utawaeleza watu.
Asante.
Na uligusia nadhani wiki iliyopita na ulikaa hapo sana, na leo hili swali limerudi.
What of caffeine, does it bring extreme mental disorder?
Asante.
Shikilia hapo mzee.
Asante.
Tukirudi utakuwa unatueleza zaidi kuhusiana na jambo hili. Mtazamaji nawe pia usiende mbali, sisi tunachukua pumziko fupi tu, alafu tunarejea katika sehemu ya pili ambapo tutaendelea kutizama maswali yako kuhusiana na somo zima la afya ya kiakili. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Karibu tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya. Asante kwa kuzidi kutegea na kutufuatilia moja kwa moja. Kumbuka tu katika hck.co.ke na pia tunapatikana katika Play Store na pia katika App Store. Wale wanatumia iPhone, nenda pale, pakua app yetu inaitwa Hope Channel na utapata vipindi hivi moja kwa moja. Tuko pia katika YouTube na tuko katika Twitter, Instagram na hata Facebook. Tutafute pale ikiwa una swali ama una concern yoyote ile, tutaweza kusaidiana na tutaweza kuelimishana na kutayarishana kwa ajili ya marejeo ya pili ya Kristo. Kipindi ni H-Xpress, tunaangalia swala zima la afya ya kiakili, na leo bado tunaangalia maswali yako ambayo umetutumia wewe mtazamaji. Mwalimu Omandi, tulipoenda pumziko tulikuwa tumeanza hili swali ambalo lilikuwa limeulizwa na mmojawapo wa watazamaji wetu, what of caffeine? Does it bring extreme mental disorder?
Asante. Tunapozungumzia caffeine, watu wajue ya kwamba ni drug. Caffeine ni sumu ambayo inapatikana kwa majani chai, inapatikana kwa kahawa, inapatikana kwa soda ya Coca-Cola. Hii ni drug, inategemea the amount ambayo mtu ametumia. Mtu ambaye amekunywa majani chai kwa muda mrefu, ujue majani chai na kahawa zinaitwa stimulants. Wakati mtu anakunywa hiyo, anasikia raha akiwa amerelax kwa akili. Inaenda kwa ubongo, inagusa kitu ambayo tunaita dopamine. Dopamine ni sehemu ambayo inaleta furaha kwa mawazo ya kwamba now things are okay. Now the more you use caffeine, the more it will affect your brain. This is part of the drugs. Vile caffeine inavyofanya ndivyo marijuana inavyofanya, ndivyo hizi akina heroin zinavyofanya. Now mbona utumie drug ikiwa your brain haitaki hiyo drug, unailazimisha iwe na hiyo drug? Effects zake ni sawa na hizi zingine. Kuna watu ambao wamekuwa walevi wa caffeine, na kumsaidia ili atoke katika ile hali ya ulevi wa caffeine, anastahili naye apewe madawa ya kupunguza utegemeaji wa nini, wa drug ya caffeine. Kwa mfano, mtu ambaye hunywa soda ya Coca-Cola na amezoea kunywa soda ya Coca-Cola, hautampa soda ingine. Mbona?
Imekuwa tegemezi.
Sasa imekuwa tegemezi. Ni kusema Coca-Cola iko na hiyo caffeine, na caffeine ikishaingia kwa mwili ina demand. Wakati caffeine inapungua kwa your blood, unasikia ukunywa soda ya nini? Ya Coca-Cola. Na ukiteremsha hivi unasikia ah. La kwanza iko na hiyo tabia ya kupitia kwa mapua, watu wanasikia vizuri. No, so naambia huyu ya kwamba caffeine is a drug. Ijapokuwa imekubaliwa na serikali, yani it is a legal drug, it is a drug na it is its effects siko sawa na drug zingine.
Kwa hivyo akiitumia sana inaweza athiri pia akili.
So si vizuri
Asante. Mwingine anauliza hapa, what about if a family member withdraws from other family members but associates with other people from other places? She begins to drink beer, sometimes which she never used to do, and is she having mental health?
Yeah, the answer is yes.
Huyu ako na depression. Kuna matatizo ambayo yalitokea kwa family ambayo hayakusuluhishwa. Mtu akiwa ameanza kuwa na ishara ya kushindwa kulala, ya kushindwa kuwa na hamu ya chakula, ya kutoroka watu, ana avoid watu wa familia. Huyo mtu ataanza kutafuta madawa ya kujitibu kwa sababu mawazo yake yamewaka. Sasa mtu aliye na tatizo la mawazo hutaka atafute kitu ambao kitamtuliza mawazo. Unajua alcohol is a depressant.
Yes.
Sasa mtu anapoitumia inapunguza mawazo na ukali wa mawazo, akifikiria kwamba ile shida imeisha, kumbe ni usingizi inamletea. Akishalala, akiamuka anapata ile shida bado iko. Wale waliokosea huyo msichana wako kwa boma, alishindwa kukaa na wao kwa sababu suluhisho haijafanya nini, haijapatikana.
Haijapatikana.
So kile msichana amefanya ni kutoka kwa wale ambao wanaomtesa, atafute urafiki mahali ambayo anaweza kupata ground ya kukaa na amani. Lakini sasa alipoenda akakutana na marafiki wengine ambao nao huenda wako na tatizo hilo, wakamuintroduce kwa alcohol na marijuana na vitu vingine. Ni kutafuta suluhisho ya shida ya mawazo kwa njia isiyofaa.
Ya shida
Unaelewa? So huyu mtoto ni mgonjwa tayari, anastahili atafutwe, apelekwe kwa wataalamu wamsaidie kumrudisha katika hali ya kwanza.
Nakupata.
Yeah.
Asante. Nadhani kwa hivyo ina maana kwamba unajua tulipokuwa tumeongea hili swali linajaribu kujenga kitu chingine tofauti kwamba kumbe mtu bado anaweza ongea na wengine.
Yeah. Unajua wale ambao anapata wale tunaita wengine ni watu ambao wanaweza kuaccommodate.
Aha.
Kumuaccommodate, wanamuelewa. Anatoroka wale ambao hawafanyi nini? Hawamuelewi.
Juu unajua pengine tulikuwa tunadhani pengine kama haongei kabisa na watu ama ame withdraw kabisa.
Okay. Okay, niseme anaposema haongei na watu nyumbani ni kusema already amejificha kutoka kwao, hataki wamzungumzie. Huyo mtu ako anaumwa.
Aha.
Kuna makosa ambayo yako kwa boma ambayo yamemfanya ameumia. Hapa ili ambao tunalolizungumzia ndio the major cause ya why vijana wengi, wasichana wengi wanatoroka boma na wanakuwa wanaisha kuwa walevi. Wanakuwa walevi kwa sababu hakuna mtu nyumbani anataka kuwasikiza, hakuna mtu anawaelewa, hakuna mtu anawapenda. Na akijulikana ya kwamba ameenda hivyo na ameanza kuwa mlevi, sasa ndio wanamtupa zaidi. Anasema si yeye amechagua, ni mtu mkubwa.
Ndio ile ulisema wiki jana, black sheep.
Black sheep. Sasa yani akianza kukataliwa, anakataliwa na entire family. Pengine ni kosa alifanya ndio, lakini hajapelekwa azungumziwe. Hajapelekwa kwa wataalamu wamzungumzie. Mnamwacha akiwa black sheep, anatoroka hivyo vile anatoroka na vile ameenda sasa, asiporudishwa atakutana na makubwa kule mahali ameenda, kwa sababu hayuko katika akili timamu.
Timamu. Aha.
Yeah.
Asante. Mwingine hapa pia anauliza haya tu maswali ambayo nadhani wengi pia wanayo mpaka sasa. Mchungaji, nitafanyaje? Nitafanya nini nisiwe na mawazo? Na mimi niko na shida nyingi sana. Kwanza, sina mahali naita nyumbani. Pili, sina masomo ya kutosha. Kipato changu kidogo, siwezi weka akiba. Mawazo yamezidi kiwango cha mimi kuongea peke yangu. Niko Mtongwe, maeneo ya Mombasa. Naitwa Musungu Kennedy.
Asante. Mzungu Kennedy ameuliza swali ambao ni kama tulimelishughulikia tena kuhusu yule mtu anatembea kwa barabara akiongea peke yake. Sio nasikia amesema yeye ako na tabu nyingi, anapata anaongea peke yake. Anawezaje kusaidiwa ili asiwe na mawazo? Mtu asiye na mawazo ni mgonjwa. Yani nimegeuka tena. Mtu asiye na mawazo ni mgonjwa. A normal person, mtu ambaye ni wa kawaida lazima afikirie. Shida ni kuwa na mawazo yasiyo na kipimo. Anaendelea kusumbuka, anawaza kuhusu taabu zake, akili yake imezunguka hapo mpaka amefika mahali hata kichwa inamuuma, hata wakati mwingine usiku halali. Huyo ni mgonjwa wa mawazo tayari. So Kumsaidia ili aondoke katika mawazo mabaya ama mawazo yaliyozidi, ni vizuri huyo mtu akutane na mshauri. Njia ya kumsaidia ni mshauri, kwa sababu wa nyumbani hawataelewa anasema nini. Wao wanaona mzungu, wanaona mwili, wanaona ako sawa, anakula. Tabu ambayo iko kwa mawazo ya mtu kwa akili, in most cases si rahisi kusoma. Namshukuru kwa sababu ameongea. Na mimi namshauri ya kwamba kwa sababu Mombasa ni mbali, atafute mshauri. Akikosa mshauri, atafute namba yetu tumuongeleshe kupitia kwa simu, kumwambia kwamba mawazo ambayo yamezidi sana sana. Wacha niongee commonly ya kwamba watu ambao wanatutazama, kunao ambao wameanza kushikwa na hiyo mtego ya mawazo ambayo yameharibika. Ukiona jambo limefanyika, akili yako imekwama kwa hilo jambo, haitoki. Ukikaa tu unaona limerudi. Ukiona unaenda kulala limekuja, ukigutuka usiku limekuja, na likikuja hakuna usingizi. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba umeanza kuingia kwa stress ambayo ni mbaya. Normal stress ni nzuri, inasaidia wewe kufanya kazi zako. Mawazo ni mazuri kwa sababu yanatusaidia kufanya mipangilio na kufanya kazi yetu. Lakini mawazo ambayo yamezidi, normal mawazo, hiyo ni mbaya sasa. Excessive thinking over a certain thing. Pengine umekosewa, alafu unakaa kwa hilo kosa miezi 6, mwaka mzima unakwama kwa hilo kosa.
Hapo hapo tu.
Ukiona umestagnate hapo, wewe umeanza kudevelop hiyo stress ambayo itakuletea depression. So you need help. Shout haraka, enda waambie marafiki zako ya kwamba I have this thinking na imenisumbua, haitoki kwa akili yangu, ili wakusaidie. Kama counselor yako karibu, uende akufanyie ushauri. Yeah.
Kwa hivyo kufikiria sana, kwa sababu kama nikirudi tu kwake huyu ndugu Kennedy, shida kwamba kipato ni kidogo, elimu yangu ni kidogo, nyumba mali nakaa pia ni kama si nyumbani.
Maisha, elimu ni kidogo. So environment yake si nzuri, na pengine hana ajira, hana njia ya kujimudu katika society. So kama watu wengi ambao hawakufanikiwa kufanya vyema shuleni wanaenda hapo kwa hiyo state ya mzungu. Ni mzungu ama alikuwa anaitwa mzungu?
Musungu ndio.
Mzungu anajuta kwa sababu ya kutofaulu akiwa shuleni.
Hii inaweza kuwa, nikikuregesha nyuma, hii bado inaweza kuwa nini? Midlife crisis.
No.
Hii si midlife crisis.
Hatujui miaka yake, lakini midlife crisis huanza na 35 years mpaka 55, sana sana kwa watu ambao wameoana, wanasumbuana sana. Ni kipindi ambao familia inapitia machungu, wanaume wanaoa wake wa pili katika hiyo kipindi, lakini kwa huyu ni hali ya maisha inamhangaisha, hakusoma, hakuna njia vile anaweza kujimudu, yani ana njia vile anaweza kusimama katika society awe na amani, kwa sababu ukosefu wa mali, ukosefu wa chakula, ukosefu wa nini. Unasikia ametaja masomo, ametaja hata ana mahali pazuri pa kuishi, so environment inamtesa pia. Yeah.
Asante. Kwa hivyo nadhani akipata mshauri anaweza mgeuza vile atageuza hali yake.
Anaweza kuambiwa ni wanaweza kuongea amwonyeshe vile anaweza kuanza maisha hata kwa kuuza njugu. Ni mfano, kwa sababu kuna watu ambao wanateseka hivyo, hawajui ya kwamba pesa ziko kwa hewa. Lazima utafute kitu ya kushika hizo pesa ambazo ziko kwa hewa. Nao aende
Kwa hivyo lazima pawe na mtu atakuja amzindue.
ambaye amsindue, hata ampeleke kwa vocational training, ajue ufundi ya aina fulani, hata ya kutengeneza pikipiki ama ya kutengeneza simu. Alafu kidogo tu uone ameanza kufanya na pesa zinaingia, hii matatizo inaisha. Ni kama amekwama kwa hiyo shida, mimi sikusoma, mimi sina nini, sasa mimi nataabika, hata sijui vile nitakuwa. Mtu apatikane akuonyesha uko na mikono na miguu na inafanya kazi ya twende. Anza kumfundisha kitu, atakuwa sawa.
Asante, kwa sababu nadhani si kila kitu kinahitaji elimu, ni kuzinduliwa tu.
Kuna wengi hawakusoma na ni matajiri kweli kweli. Yeah.
Nadhani hapo sasa nimeona mshauri vile anaingia, kwa sababu ni kama anakuja kufufua kitu ambacho kilikuwa kimela.
Unajua huwa mtu amefika mahali haoni mbele, haoni nyuma, haoni wapi, akili yake imestagnate. So unataka kumfuata kutoka mahali ametoka mpaka uone mahali ambayo amekwama, alafu uanze kumkwamua kimawazo. Namuuliza sasa, ukikaa hivi na uendelee kulia ukiwa hapa, do you think kile unataka kitakuja? Alafu what can we do ili tukutoe katika situation ambayo uko? Alafu anaanza kusema ningepata cherehani. Unajua kuna wakati nilianza kufundishwa kushona, naweza kushona. Nikipata cherehani, how now do we get this cherehani? Unaanza kuongea naye mpaka njia inafanya nini? Inapatikana. Huyo mtu atakushukuru akisema umeniokoa sana. Sio kumuokoa kivingine, ni kumfungua mawazo aone njia.
Haona njia. Asante, nimependa vile umempatia ushauri huyu ndugu.
Asante.
Nadhani ataufanyia kazi. Ama hata yule mshauri atapatana naye kule anaweza msaidia zaidi. Mwingine anasema if a person is repeatedly doing masturbation, when trying to avoid, she finds herself doing it. What kind of mental disorder is this, Mwalimu Omandi?
Asante. Kwanza kabisa ni vizuri tujulishe watazamaji masturbation ni nini. Unajua hili jina ni la Kisungu na katika mawazo yetu lilikuja hivi karibuni kwa sababu sisi hatujakuwa na hii tabia.
Kweli, kweli.
Nao Kiswahili tunaweza kutafuta jina hilo ama tuelezee tu na Kiingereza what masturbation is, ndio nikuje kwa tatizo. Masturbation ni wakati mtu anajifurahisha kingono akiwa peke yake. Yaani ninaposema anajifurahisha kingono, wanawake wanafanya, wanaume wanafanya. Haya hayakuwa mapenzi ya Mungu. Unapoona ya kwamba uko na mawazo ya kuwa mahali fulani, halafu uanze kusukuma mwili wako ukuletee raha ya ngono, na ilihali hakuna mume na ilihali hakuna mwanamke karibu hapo, actually hiyo ndio inaitwa masturbation. Watu hutosheka wakiwa peke yao pasipo wenzao. God created us in a very special way, ya kwamba a man must have a wife ili afurahie maisha ya ngono. Sasa hii mbinu ambayo imekuja from western countries ya kwamba mtu ambaye hana mume kwa sababu hataki kuonekana ni mzuri katika society, lazima atafute mbinu ya kuondoa hamu ya kuwa na nini na mume. Ladies hawa ambao wanaingia kwa masturbation in most cases, wengine walianzia mambo tunaita lesbianism. Anapata mwanamke mwingine ambaye anamuweka ile hali ya kutaka ngono mpaka aridhike akiwa na huyo. Hata kuna wengine ambao wamenunua tools. Unajua haya mambo
Kweli, kweli.
nayasema kufundisha. Wamenunua tools ya kujitoshelesha wakiwa wanawake peke yao. Hii ni njia moja ya kutaka kuavoid wanaume, kwa sababu wanaume wanaweza kuwaletea HIV AIDS, wanaweza kuwaletea mimba, wanaweza kufanya nini. So watu wengine wameanza kuwa na character trait ambayo iko hivyo, ama character behavior ama behavior ambayo iko hivyo. So ukianza kuna utamu wake, na muonja asali haonji achovi mara moja.
Achovi mara moja.
Alipoanza akasikia hii kitu ni mzuri, hana mume lakini anaweza kufaulu, hana mimba, hawezi kuwa na HIV. Akaona sasa hii kitu ni mzuri kwa sababu anaifanya akiwa in secret. Now anytime anasikia urge, anaenda tena anafanya. Akili yetu tunaitrain kuwa na tabia. Akili inataka urudie kitu mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, inakuwa behavior. So this is part of the person's behavior now. Akijaribu kuanza kuwacha, kwa sababu watu hawajui, anashindwa kwa sababu kuna triggers ambazo ziko within the society. Trigger ya kwanza ya masturbation ni pornography. Huyu ambaye anataka kuacha huangalia nini? Unaona vile nasema? Katika simu yake huangalia nini? Interest yake kwa simu ni gani?
Ni nini?
Utakuja kugundua ya kwamba ana masturbate after ameangalia watu wakifanya hizo michezo ya ngono through pornography. So akitaka kuwacha yeye, namsaidia kimawazo, aondoe simu ambayo inaitwa smartphone ama kompyuta kwa macho yake, anunue kasimu kadogo ka kawaida ambao hakana hizo vitu. Wakati haoni akumbuke. Sasa anapoona atakumbuka. Hata ukimwambia usifanye, akili already imerecord that thing is good. So ataendelea kurudia.
Trigger ya yeye kurudia ni avoid zile triggers,
Ajiepushe nazo,
ajiepushe nazo, ndio ataendelea kukaa vizuri.
Kwa sababu asipoona hatakumbuka, hatafanya.
Asipoona atakuwa na activities mingi, hatakumbuka, hatafanya.
Asante.
Asijiexpose sana kwa mambo ambao wanawake na wanaume wanafanya mambo. Yeah.
Akae mbali kidogo.
Akae mbali kidogo.
Asante. Reverend Kaula kutoka Makueni Emali anasema, je, unaweza kupata masomo haya ambayo tunafundisha katika kitabu ambacho mnatumia kunao wanaohitaji?
Asante. Vitabu ambao tumetumia ni vingi, sio kitabu kimoja, ni vingi. Akitaka kupata vitabu vizuri aende atafute kitabu cha mental health. Ene book ambayo inafundisha mental health, atapata mambo ambayo tunayoyazungumzia hapa.
Asante. Asante. Elda Oigo anasema I'm watching from Mombasa.
Yes.
Sema asante sana kwa kipindi cha afya ya kiakili kutoka kwa Mwalimu Omandi.
Amina.
Mwingine hapa nadhani ameuliza, tumalize hii ndio twende, naona muda umeisha. Lakini jibu hii tu kwa haraka. Japokuwa najua itahitaji muda. Nasema nini husababisha kukosa usingizi nyakati za usiku? Na how can I overcome that problem?
Asante. Huyu ambaye ameanza kukosa usingizi, hiyo ni sign ya kwamba ameanza kuwa na shida ya mawazo. Kile ambao kinasababisha ni shida ambayo ako nayo ambayo haijasuluhishwa. Arudi katika level ground ya kwanza kutafuta ni nini hiyo ambao anaendelea kufikiria. Kuna kosa ambayo hawajasuluhisha, amelipeleka mpaka kwa kitanda. So hiyo ndio the main cause ya kwa nini usingizi inaenda, na hiyo ni ishara ya kwamba stress imeanza kuingia ama depression imeanza kuingia. So afanye bidii, amuone mshauri ili watoe lile jambo ambalo limefanya hawezi kulala.
Asante. Nadhani mpaka pale basi tumemaliza maswali ambayo alikuwa ametumwa na mtazamaji kwa wakati huu.
Amina.
Na Mwalimu Omandi, asante sana kwa kazi nzuri.
Hata mimi nawashukuru. Unajua wanapouliza hii ni kuonyesha ya kwamba wanasikiza na wanatazama, na mimi nataka kuwaomba ya kwamba tafadhali yale ambayo mmepata mazuri implement, mtakuwa na afya ya akili zenu.
Asante.
Yeah.
Asante sana mzee. Mungu akubariki sana.
Na wewe ubarikiwe pia.
Mtazamaji, basi sisi hatuna budi ila kukuaga tu kwa sasa, na tunazidi kuambia kwamba zidi kutuma maswali yako iwapo utakuwa nayo kuhusiana na somo hili la afya ya kiakili. Na umeona mwalimu yuko ange na anajibu vizuri, na nadhani watu wanapata uelewa zaidi. Kwa hivyo usichelee chelee, utapata mwana si wako. Kwa hivyo tuma na maswali haya yataweza kujibiwa katika wakati mwafaka. Sisi hatuna la ziada ila kukuaga tu kwa sasa, na tunazidi kukuambia kwamba kaa katika runinga ya Hope Channel Kenya, kwa sababu tumeandaa vipindi vingi ambavyo vitakubariki, vitakuongoa, vitakugeuza mawazo na vitaifanya familia yako iweze kusimama imara tunapomsubiri Kristo kuja mara ya pili kutupeleka nyumbani. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.